Moja kati ya maandiko ya wakili Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na majaji ambao kwa maneno ambayo ameandika amesema kwamba kwa mujibu wa ibara ya 113A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majaji na mahakimu wa Mahakama ya Tanzania wamepigwa marufuku kuwa wanachama wa chama cha siasa, ila wanayo haki ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM pale watakapostaafu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa akiwa anaelezea kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Madeleka. Mtu wa kwanza sema hilo inaitwa nguvu ya chama kisaikolojia. Mwingine sema akili mkichwa. Mwingine sema yaani Chama cha Mapinduzi tu na sio vyama vingine. Mwingine sema kwamba Jaji Warioba vipi? Au alikuwa waziri mkuu labda na kabla hajakuwa jaji. Mwingine sema sheria msema kweli. Mwingine sema huyu Jaji Agustino Ramadhani nilikuwaga na mheshimu mno, ila nilivyomuona kavaa hiyo mijezi, basi toka siku hiyo nilijua wote ni vibaraka tu. Mwingine anasema kwamba hii nchi tunawaheshimu kama wasomi wa kuisaidia nchi, ndio wanaidumaza nchi, kumbe naye alikuwa CCM kindakindaki. Mwingine sema je, kuna sharti kwamba anayeteuliwa kuwa jaji awe hajawahi kuwa mwanachama wa chama cha siasa? Na je, kuna sharti kwamba jaji mstaafu haruhusiwi kushiriki siasa? Mwingine anasema kwamba tatizo ni kubwa, sheria za nchi yetu zinatungwa na watu wenye sifa ya kujua kusoma na kuandika tu, tena wasio na uwezo wa kutafakari mambo kwa mapana. Mwingine anasema kwamba haya ndiyo mambo yanayotuchelewesha sasa. Mwingine anasema kwamba ibara ya 113A inafafanua juu ya haki ya kupiga kura wala sio kujiunga na chama cha siasa. Mwingine anasema katiba ya chama kimoja inaongozwa na vyama vingi. Mtu mwingine anasema kwamba hivi huko mbeleni kuna matumaini kweli kama majaji wetu ndio hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mwingine anasema kuna yule mmoja kule Zanzibar alifuta uchaguzi halafu miaka kadhaa mbele akaja kuchukua fomu ili agombee urais wa Zanzibar kupitia CCM. Mwingine anasema wanapostaafu wanaruhusiwa kujiunga na chama chochote cha siasa, sababu ni nchi ya kidemokrasia, ila wamependa zaidi chama kongwe barani Afrika. Mwingine anasema kwamba hata mahakimu pamoja na majaji hawafuati utawala wa sheria, ndio maana wanadharauliwa na polisi ambao sifa kubwa kuwa form 4 failure, ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan anawapenda form 4 failures wenzake. Mwingine anasema kwamba ndio maana wana CCM wana haki ya kuuawa, kuteka na polisi wanasaidia, na polisi wanafanya vyote ambavyo vinaagizwa kutokea juu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wamecomment kuhusiana na kile ambacho amekisema Peter Madeleka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.